Moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Tunafahamu ubora wa Coast kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa na timu bora sana, timu imara sana. Mwanzoni mwa ligi walianza kwa kusuasua, lakini hivi sasa wameshajipata, wanafanya vizuri. Tumewaangalia mechi zao kadhaa ambazo wanacheza mpira mzuri, mpira mkubwa na wanapata matokeo ya kuwafurahisha. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Coastal Union. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba mnyama tayari ameshajeruhiwa na hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuona tunapoteza mchezo wa pili mtawalia ama kupata sare. Hii maana yake ni kwamba tutaingia kwa nguvu kubwa, tutaingia na tahadhari kubwa, tutaingia na heshima kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama tatu mbele ya Coastal. Tunafahamu ni mchezo mgumu, ni nyumbani kwa Coast, lakini yote kwa yote sisi Simba Sports Club tumejidhatiti, tumejiandaa kufanya vizuri na kuondoka na alama tatu.
Bila shaka baada ya kupoteza mchezo dhidi ya TanzaniaPrisons, wachezaji na benchi la ufundi hamkuwa sawa sawa, na pamoja kwa viongozi na ninyi. Sasa hivi hali ya kikosi ikoje, morali kwa upande wa wachezaji?
Yaani hatuko sawasawa kwa maana
Lazima poteza alama tatu.
Shadondosha alama tatu.
yani tulichanganyikiwa au
Kila mtu anawaza yani alama tatu kudondosha itakuwaje?
Kila mmoja imekuwaje tumepoteza mchezo huu?
ya ukifungwa, ukipata matokeo mabaya lazima upate muda wa kujitafakari, lazima upate muda wa kujitathmini. Na sisi baada ya kupoteza dhidi ya TanzaniaPrisons tukapata muda wa kujitafakari na kugundua wapi makosa yamefanyika, na immediately, kwa sababu tupo katikati ya mapambano, hakuna muda mwingi wa kuanza kujilalamisha lalamisha. Muda uliopo ni kufanya tathmini ya haraka na kunyanyuka kwa haraka na kuendelea na mapambano. Ndicho kitu ambacho tumekifanya. Baada ya kufungwa pale pale tukakaa tukaangalia wapi tumekosea, tukabaini makosa 1 2 3. Hapo hapo tukaamka na kuanza mipango dhidi ya Coastal Union. Kwa mpaka tunakuja hapa Tanga, tunakanyaga ardhi ya Tanga, tayari tumeshafanyia kazi mapungufu yote yanatokea katika mchezo, na mengine benchi la ufundi wanaendelea kuwafanyia kazi. Kufika Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 tutakuwa tumeshakamilika idara zote na tuko tayari kwenda kupambana na Coastal Union.
Semaji, kiini
Semaji, vipi hali ya beki la AFCON? Kwa sababu mchezo unaoisha hakumaliza kucheza.
Inonga Baka ameumia na Tanga huku hatujaja naye. Hii maana yake ni kwamba anakwenda sasa kufanyiwa vipimo zaidi ili ibainike nini kimemletea shida, na baada hapo aanze kupatiwa matibabu. Inonga anaondoka kutokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Semaji.
Semaji, kwenye mchezo ule kiini ilikuwa ni makosa yenu wenyewe, na Benchikha alikuwepo katika benchi la ufundi. Hivi sasa mnakuja hapa, amekwenda nyumbani kwa ajili ya kozi ile maalum. Unawatoa hofu wana Simba kwamba alichokiona Benchikha amekiacha katika benchi la ufundi ambalo linamsaidia kwa hivi sasa na mtakifanyia kazi ili kupata matokeo.
Baada ya mchezo, Mwalimu Benchikha na wachezaji akaainisha makosa yote ambayo yamefanyika katika mchezo, akawaambia wapi ambapo kulikuwa na mapungufu katika mchezo ule, na akakaa na benchi lake la ufundi akawaambia wapi kulikuwa kuna shida katika mchezo ule, na baada hapo akatengeneza plan ya kwamba mchezo unaokuja tunapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuondoka kwa Mwalimu Benchikha kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya refresher course haitokuwa na athari yoyote kwa Simba katika mchezo wetu wa tarehe 9 tarehe 12 dhidi ya Singida Fountain Gate, kwa sababu aliyowaacha huku nyuma wana uwezo mkubwa wa kuisimamia timu na kufanya vizuri. Tunaye Bwana Farid ambaye ni mtaalam mkubwa mno wa mpira wa miguu. Unaona mafanikio ya Benchikha, nyuma yake huwa yuko Farid. Kwa hiyo hakuna mashaka hata kidogo. Farid anaweza, si unamfahamu Farid? Mtu mzima fulani hivi. Sasa ile ndiyo akili ya Mwalimu Benchikha. Kwa hiyo kuondoka kwa Mwalimu Benchikha hakuna mashaka Farid atafanya kazi yake ipasavyo hapa. Lakini tunaye Veron Suleiman Matola ambaye anaifahamu vizuri ligi, anaifahamu vizuri Simba Sports. Kwa hiyo Niwatoe mashaka wana Simba, hakuto kuwa na pengo la Benchikha kwa sababu ameshafundisha timu kwa muda mrefu, takriban miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hata wachezaji wanafahamu falsafa za mwalimu, wanafahamu mwalimu anataka nini, wanafahamu mwalimu anapenda kitu gani, mwalimu anataka soka la aina gani. Kwa hiyo ndani ya miezi yote hiyo minne ambayo amewafundisha wachezaji, hawawezi kusahau kwa muda wa siku mbili, siku tatu. Maana yake ni nini? Wanaingia uwanjani wakiwa na maelekezo ya mwalimu Benchikha, lakini wanaingia uwanjani wakiwa wana muongozo wa Farid pamoja na Selemani Matola.